Shughuli kwa mbinu, sijui ulitumia nini ukaingia kwenye hiyo ndoa, na yenyewe unaota moto. Mapepo yamepewa oda, yanashirikiana na ardhi. Lile agano kuna mchawi aliwekaga, we hujazaliwa mpaka saizi linaishi na alo. Hakuna agano baya linalodumu kwenye ardhi, rafiki yangu, linafuatilia mpaka kizazi. Simona amesema siku zako zote hutafanikiwa, zote mpaka unakufa. Hey. Usimlaumu yule mume wako unaishi naye pale nyumbani kwa vituko anavyovileta, sio yeye. Na kufundisha huyu mtu amerogwa kwenye ardhi. Rafiki yangu, kicheza na ardhi kwisha. Kama maombi huko juu ya anga tumeelekeza ya kutosha. Yaani kuna wakati mpaka tunawakimbiza wakuu wa giza, wanaondoka kwenye nafasi zao, wanaenda kujificha kwenye mchanga kwanza. Kuna mchawi mmoja akasema ya kwamba maombi ya watakatifu yakizidi, wakiwa wanaomba sana, huwa hatuonage pa kujificha, watu wanajificha chini ya mchanga. Kumbe watakatifu wa Mungu chini ya ardhi hawaelekezaji maombi. Huku kuna usalama huku. Ushawahi kumuona mtu anatoka kwenye familia ya ufukara, Mungu anamuinua? Huyu mtu aliinua ni mwenye maarifa. Sikiliza watoto wa Yesu, mtoto wa Yesu, kama hauna maarifa, kama hauna maarifa, utauona wokovu ni mgumu. Utafanya kila kitu kitakwama. Sio kwamba Mungu hafanyi, anafanya. Vitu vingine vinapanguliwa juu kwa juu huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ulishawahi, kuna watu wa maana wangapi walifanyika msaada kabisa, wengine walikupa mpaka mtaji wakakupatia, ulivyofika kwako ukatafunwa. Uliyepewa una oda na ardhi ya kwamba hutafanikiwa. Ulilogwa, waliloga na wewe hujui namna ya kujikwamua kwenye lile jambo, wamekamata ardhi inaoda. Ngoja nikwambie, mchawi hana mbinu nyingine zaidi ya kumshikilia mtu kwa ardhi. Friend, ardhi ndio chanzo cha mafanikio yote. Ukiona mtu amejenga ni ardhi, ana hela ni ardhi, amelima inampa mazao, akifuga ardhi inampa mazao, mifugo inakubali. Nilipenda mahali fulani hivi Yakobo anasema kwamba Bwana alikuwa anaenda kwa mjomba wake sehemu, Mungu anamwambia hame, Ibrahimu anamwambia hama hapa na mke wako, nenda kaishi kule. Ombi la kwanza my friend, Ibrahimu anaenda, akaenda kwa Mungu akapiga magoti. Ona maandiko yanavyosema.